Na viongozi wetu wa dini. Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla, Makamu wa Pili wa Rais, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambaye pia ndio mgeni wetu rasmi katika ufunguzi wa mkutano wetu wa tatu wa Jukwaa la Wakuu wa Taasisi. Tunayo furaha kubwa sana kwa wewe kuwa nasi asubuhi hii ya leo. Niwaombe wakuu wote wa taasisi tuliopo hapa, kwa heshima hii tumpigie makofi ya nguvu sana mgeni wetu rasmi. Karibu, karibu sana. Ninayo heshima pia ya kutambua uwepo wa Mheshimiwa Omar Said Shaban, Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Naomba naye tumpigie makofi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitambue uwepo wa Dr. Hashil Taib, Katibu Mkuu, Wizara ya Viwanda na Biashara. Naomba tumpigie makofi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye meza kuu tunaye Bi Fatma Hamis. Huyu si mwingine bali ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda na Maendeleo, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Naomba naye tumpigie makofi mengi sana. Naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa Mahmud Mohamed Musa, mstahiki meya wa jiji, akimwakilisha mkuu wetu wa mkoa. Tunashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia uniruhusu nitambue uwepo wa Comrade Mohamed Rajab Sud, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Magharibi. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia yupo Bi Latifa Hamis, mwenyekiti wa Jukwaa la Wakuu wa Taasisi za Umma SMT na mkurugenzi mkuu wa TanTrade. Naomba tutambue uwepo wake, naomba tumpigie makofi mengi mengi sana. Kipekee nitambue uwepo wa Exco ya wakuu wa taasisi, nitambue wakuu wote wa taasisi mliopo hapa, nitambue uwepo wa waandishi wa habari, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee,
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
kazi iendelee.
Nikuombe mgeni rasmi, tangu tumekaa hapa hatujashikana hata mikono ya kutakiana heri ya mwaka mpya. Naomba umgeukie jirani yako umwambie heri ya mwaka mpya.
Zawadi za maana tu hayo.
Nashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee nachukua heshima hii kukukaribisha katika ufunguzi wa mkutano wa tatu wa Jukwaa la Wakuu wa Taasisi za Umma za Serikali ya Muungano wa Tanzania na zile za Serikali za Mapinduzi ya Zanzibar katika kuadhimisha miaka 61 ya Mapinduzi. Mapinduzi,
Daima mbele,
tunaposema mapinduzi tunaitikia daima. Mapinduzi, mapinduzi, daima mbele.
daima mbele, daima mbele.
Nikuombe Mheshimiwa mgeni rasmi nimkaribishe sasa Bi Latifa Hamis, mkurugenzi mkuu wa TanTrade, ili aje atupe salamu kutoka kwa mwenyekiti wa Jukwaa la Wakuu wa Taasisi za SMT, na yeye atafuatiwa na ndugu Mchechu au anayemwakilisha Mchechu kwa kupata salamu za msajili wa hazina kutoka SMT. Bi Latifa anapokuja kuzungumza nasi, naomba tumkaribishe kwa makofi mengi. Karibu sana.
Sawa. Habari za asubuhi.
Nzuri.
Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mheshimiwa Omar Said Shaban, Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mheshimiwa Mstahiki Meya Mahmud Mohamed Musa, mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Magharibi, Mheshimiwa Mohamed Rajab, waheshimiwa wawakilishi wa mkuu wa wilaya mliopo hapa, Bi Fatma Mabruk Hamis, Katibu Mkuu Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda, Dr. Hashil Abdallah, Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makatibu wakuu mlioko hapa, Mwakilishi wa msajili wa hazina Bi Neema Msomba na mwakilishi wa msajili wa hazina Zanzibar, wakuu wa taasisi na mashirika ya umma SMZ na SMT mlioko hapa, wadhamini wetu Airtel na benki ya CRDB, wanahabari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia afya na kuweza kuandaa kongamano hili ambalo muda mchache utalifungua rasmi. Kwa niaba ya wakuu wa taasisi na mashirika ya umma, nina furaha kubwa kupata fursa ya kuongea katika hafla hii ya ufunguzi wa mkutano huu muhimu kupitia maadhimisho haya ya miaka 61 ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kongamano hili limeandaliwa kwa ushirikiano kati ya Wizara ya SMT na SMZ zinazosimamia sekta za viwanda na biashara kwa kushirikiana na Jukwaa la Wakuu wa Taasisi za Umma kutoka serikali zote mbili ambalo linafahamika kwa Kiingereza kama CEO Forum, ambapo kwa upande wa Tanzania bara, Mheshimiwa mgeni rasmi, tayari tuna jukwaa hili rasmi tumeshalisajili. Kwa upekee, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba upokee shukrani kutoka kwa wakuu wa taasisi wa mashirika ya umma kwa kukubali kuwa nasi leo katika tukio hili kubwa pamoja na ratiba yako yenye shughuli nyingi muhimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwetu sisi ni furaha sana kwa sababu wakati wa mkutano wetu wa mwaka kama moja ya maadhimio ni kushiriki katika sherehe rasmi za Mapinduzi ya Zanzibar, na wakuu wa taasisi wenzangu wako hapa ni mashuhuda na hakika mmefurahi. Mmefurahi jamani? Tunaomba alofurahi anyoshe mkono. Mheshimiwa, muona walipofurahi. Tunashukuru sana sana kwa kuweza kushiriki nasi na kutufungulia kongamano letu hili. Aidha, naomba niwashukuru viongozi wetu, waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu wanaosimamia sekta za viwanda na biashara kwa uongozi wao katika uandaaji wa mkutano huu. Katibu Mkuu Bi Fatma, Katibu Mkuu Dr. Hashid, wote wamekuwa bega kwa bega katika kusimamia jambo hili hatua kwa hatua hadi hapa leo hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao hapa, tunawashukuru sana kwa uongozi wao. Ninaomba pia nizishukuru ofisi za msajili wa hazina SMT na SMZ kwa ushirikiano wao katika maandalizi ya kongamano hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nielezee kwa uchache chimbuko la jukwaa letu la CEO Forum, kwa kuwa katika kongamano hili tuna wageni waalikwa mbalimbali. Naomba kwa dakika chache nieleze kuhusu chimbuko na lengo la CEO Forum. Huu ni umoja na ushirikiano wa hiari unaoundwa na wakuu wa taasisi wa mashirika na taasisi za umma takriban 250 na zaidi ya 250 waliopo kazini. Kwa mujibu wa sheria zinazounda taasisi na mashirika husika, walo za kuanzishwa kwa CEO Forum ambalo kwa sasa mimi ni mwenyekiti wake, liliibuliwa mnamo mwaka 2017 na wakuu wa mashirika ya taasisi wenyewe na hatimaye kusajiliwa rasmi takriban miaka miwili iliyopita. Dhana ya kuanzishwa kwa CEO Forum inafanana na ile ya jukwaa la wakuu wa taasisi zisizokuwa za kiserikali ndani na nje ya nchi ijulikanayo kama CEO Roundtable of Tanzania. Hii ya wenzetu kutoka taasisi zisizo za serikali, yani CEO Roundtable, ilianzishwa ili kukuza ushirikiano wa karibu kati ya sekta za umma na binafsi nchini Tanzania kwa mtazamo wa kuharakisha upanuzi na ukuaji wa uchumi wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa jukwaa letu wakuu wa taasisi na mashirika ya umma tunalenga kuimarisha ushirikiano kwa ajili ya kuongeza tija na ufanisi, kushirikiana katika fursa mbalimbali, maarifa mahsusi na ujuzi miongoni mwetu, kuimarisha ulezi yani mentorship na unasihi professional counseling miongoni mwa viongozi. Aidha, kupitia jukwaa letu tunalenga kuimarisha mashirikiano na mahusiano na wadau mtambuka nje ya serikali, lakini yenye tija kwa taasisi za serikali kwa ujumla. Hivyo basi, kongamano hili ambalo utalifungua muda mfupi ujao ni jukwaa muhimu katika kutekeleza haya malengo yetu, huku tukizingatia maono na maelekezo ya serikali na viongozi wetu. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, pia jukwaa hili limekuwa ni muhimu sana. Sisi wakuu wa taasisi kupitia jukwaa hili tumekuwa tunarahisisha utekelezaji wa majukumu yetu pande zote mbili. Na nakumbuka sana sana, mara nyingi nimekuwa nawasiliana na DG wa ZBS ambaye mara nyingi amekuwa ananiomba namba za wadau mbalimbali wakuu wa taasisi katika kurahisisha ufanisi wake. Lakini pia DG wa ZEA amekuwa mara kwa mara ananisumbua, ananiambia kwamba nataka namba ya mkuu huyu, mkuu huyu, ili kurahisisha yale mahusiano na utekelezaji wa kazi zetu. Lakini sisi wenyewe wakuu wa taasisi wa SMT mara nyingi tunaingiana inbox kwa kuulizana, nina shida, kwa mfano wenye shida ya maji Mtu anakwambia naomba namba ya DG wa DAWASCO mtaani kwangu hakuna maji ama umeme. Kwa hiyo imekuwa inarahisisha hata sisi viongozi wetu tunawapunguzia ile presha ya wananchi, kwa sababu wenyewe kwa wenyewe tunakuwa tunawasiliana kuhakikisha tunatekeleza majukumu yetu, lakini tunasaidia viongozi wetu kupitia uhusiano wa jukwaa hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, atokanao na mkutano wa kongamano la mwaka jana ambalo tulilifanya kupitia sherehe hizi, ambapo hii si mara ya kwanza kwa jukwaa letu kuandaa mkutano wa wakuu wa taasisi wa umma hapa Unguja. Tarehe 13 Januari mwaka jana tulikutana kwenye ukumbi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi Conference Hall uliopo Dimani katika viwanja vya maonyesho kujadiliana masuala yenye lengo la kubadilishana uzoefu na kupokea maelekezo ya serikali. Katika mkutano ule masuala yafuatayo yalijitokeza. Mkutano ule ulifunguliwa na Mheshimiwa Exaud Silaoneka Kigahe, naibu waziri wa Wizara ya Viwanda na Biashara, ambaye alielekeza umuhimu wa kujenga mashirikiano ya kiutendaji baina ya taasisi zetu zote za pande mbili katika kutatua changamoto zinazotukabili pamoja na zinazokabili wananchi na sekta tunazosimamia. Pili, mkutano ule aliufunga Mheshimiwa Omar Said Shabani, waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda SMZ, ambaye pia alisisitiza kuendeleza mashirikiano kati ya utekelezaji wa maono ya maelekezo ya viongozi wetu wakuu wa taasisi na pamoja wa viongozi wetu wakuu wa serikali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tatu, katika hitimisho la mkutano ule tuliazimia kuhusu masuala mahsusi kukamilisha usajili rasmi wa jukwaa la viongozi wa mashirika na taasisi za umma za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ifikapo robo ya tatu ya mwaka wa fedha 23/24, ambapo utekelezaji wake unaendelea. Taasisi na mashirika ya umma SMZ SMT yenye majukumu yanayofanana kuhakikisha wanaimarisha mashirikiano kwa pande zote mbili na kusaini hati za makubaliano. Aidha, kuandaa mpango kazi wa kushughulikia changamoto zilizopo kwenye sekta wanazosimamia wakati wakikamilisha moo hizo, na kuandaa kongamano la mkutano wa jukwaa la wakuu wa taasisi na mashirika ya umma mwaka 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya jukwaa napenda kukujulisha kuwa utekelezaji wa maelekezo na maazimio umefanyika na katika baadhi unaendelea vizuri kama ifuatavyo. Taasisi pacha za SMZ SMT zinaendelea na mashirikiano kama ilivyoelekezwa. Usajili wa jukwaa la wakuu wa mashirika ya umma ya Zanzibar tunaendelea kuwapa mentorship, hatimaye waweze kukamilisha na wao kuwa na jukwaa kama hili. Mkutano wa pamoja umeandaliwa na utafanyika kama sehemu ya kongamano ambalo muda ujao utalifungua leo tarehe 6 mwaka huu katika hoteli hii na ukumbi huu. Mkutano huu unaenda sambamba na maadhimisho ya miaka 61 ya Mapinduzi matukufu ya Zanzibar kuelekea miaka 61 ya Muungano. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna mada za kongamano hapa, baadaye tutakuwa na mada hizi tumeziweka kwa umuhimu wake katika utendaji wetu wa kazi. Wasimamizi wa taasisi za umma tunakutana na mafunzo mbalimbali ambayo katika kongamano hili tumeona ni vyema kupata wataalamu wakatupa mada na kujadiliana. Hivyo basi napenda kujulisha kuwa washiriki wa kongamano hili wakiwemo wakuu wa taasisi za umma wa SMZ na SMT watapata fursa ya kupokea mada, kujadiliana kuhusu maeneo muhimu matatu ambayo tumependekeza. Mada hizo zitahusu usimamizi wa migogoro, dhana ya ushirikiano wa sekta za umma na binafsi, theory PPT ambayo hii itatolewa na kamishna wa PPT Mheshimiwa David Kafulila. Litakuwa na sehemu ya uchumi wa bluu. Tunaamini baada ya kongamano hili kutakuwa tumeongeza uelewa kuhusu maeneo haya, na tutakuwa na mada ambazo tutakuwa na mapanelists hapa ambapo tutashirikiana kwa pamoja. Hatimaye tutakuwa tuna interaction ya sisi kwa sisi, wakuu wa taasisi, tutaendelea kufanya network hapa. Hatimaye tukiondoka, kila mmoja wetu atakuwa ameimarisha network yake na wakuu wa taasisi wa sekta ambazo husika. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimalizie kwa kushukuru tena wewe binafsi kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika kongamano letu hili. Aidha, nawashukuru viongozi wetu kutoka wizara na ofisi pamoja na msajili wa hazina wa pande zote mbili kwa ushirikiano na miongozo yao. Kwa niaba ya wakuu wa taasisi na mashirika ya umma, napenda kuhakikishia kuwa tupo tayari kwa kazi wakati tukianza mwaka huu muhimu wa 2025 tunaposherehekea miaka 61 ya muungano wetu na sherehe hizi za Mapinduzi. Baada ya kusema haya machache, naomba kuwasilisha. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu aibariki Zanzibar.
Nikushukuru sana Bi Fatma Hamis, mwenyekiti wetu huyu, naomba tumpigie tena makofi ya nguvu. Nashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkutano wetu huu unaongozwa na kauli mbiu amani, umoja na mshikamano kwa maendeleo yetu, Mapinduzi daima. Na nikuombe pia kipekee ni washukuru wadhamini wetu waliowezesha mkutano wetu huu kufana kiasi hiki. Naomba tuwapigie makofi ya nguvu kabisa Airtel pamoja na benki ya CRDB tunapowashukuru kwa udhamini wao. Mheshimiwa mgeni rasmi,